OSTV kwa ajili yako.
Mimi naitwa Kanal Secha, ni mwanamuziki kutokea Mtwara, Tanzania. Of course mimi on my side nimeguswa sana na kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli. Na hii ni kwa sababu kwangu mimi Magufuli hakuwa tu kiongozi, hakuwa tu rais, lakini alikuwa ni mwalimu ambaye nimekuwa nikijifunza vitu vingi kutoka kwake. Kwanza nimejifunza uzalendo kwa sababu Dr. Magufuli alikuwa ni mtu ambaye anaamini katika uzalendo. Ni mtu ambaye alikuwa anatutengeneza sisi wa Tanzania katika kuamini kwamba Tanzania ndiyo sehemu pekee ambayo tunatakiwa kujivunia. Alikuwa ni mtu ambaye anaamini katika kuchapa kazi, na mimi kama mwanamuziki, of course kitu ambacho kitanifanya nifanikiwe kwenye muziki wangu ni kuchapa kazi, kutengeneza kazi nzuri na kupambania muziki wangu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile dhana ya kuchapa kazi nafikiri aliipigania vizuri Rais Magufuli, na of course naifanya niendelee kumkumbuka na nitaendelea kumkumbuka sana. Tuendelee kumwombea tu hayati John Magufuli. Mwenyezi Mungu ampumzishe sehemu salama na vitu kama hivyo. Of course God has given us and God has taken. Kwa hiyo nafikiri sisi tuendelee kumwombea.
Kwa jina naitwa Godfrey, ni mwanamuziki wa kizazi kipya, natokea pande za Mtwara. Kwa upande wa sanaa ya muziki nafahamika kama 12 Code The Rap Benedict. Kwa ufupi, ningependa kuzungumzia swala la msiba ambao umetukuta kwa sasa Tanzania, ambapo tumefiwa na hayati Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ambaye alikuwa ni rais wetu wa awamu ya tano. Kwa ufupi naweza kusema nimesikitishwa sana kama Mtanzania kupatwa na hiki kifo, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anatujali watu wa hali ya chini, alikuwa na kipaumbele kikubwa sana kwenye maendeleo ya taifa lake. Ukiangalia vituo vya afya ameboresha, kuhusu masuala ya elimu ameleta sera ya elimu bure na mambo mengine mengi ambayo amefanya katika taifa letu. Kwa hiyo ni mambo mengi sana ambayo tunaweza tukajivunia kulingana na wakati wa utawala wake huu wa awamu ya tano. Lakini pia mimi kama kijana ambaye najihusisha na swala zima la sanaa ya muziki wa kizazi kipya, naweza kusema kwamba nimeguswa sana na huu msiba kwa sababu ni rais ambaye alijitoa kwa kiasi kikubwa kusapoti vijana wa taifa hili. Ukiangalia sanaa kwa kipindi hiki cha wakati wake imekuwa kwa spidi kubwa sana. Hatuna namna zaidi ya kumwombea, kumtakia safari njema huko alikoenda, kwa sababu hata imani zetu zinatuhimiza kwamba tusio watu kusikitika sana, bali kuwaombea wale ambao wametutangulia. Kama mimi ni Mkristo, kwa imani yetu tunasema God give us and God take him, au tunasema ash to ash and dust to dust.
Kwa jina naitwa Fertilizer, ni msanii wa Bongo Flava. Naweza kusema nimesikitishwa na taarifa za msiba ambazo zimetokea za rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Pia naweza kusema nimeumia sana na imani Watanzania wengi sana tumeumia sana kuhusu hizi taarifa. Kikubwa ni kumwombea dua rais wetu aweze kulala mahali pema.
Naitwa Nurdin Salum Isa almaarufu New Melody, msanii wa kizazi kipya kutokea kusini mwa Tanzania. Bwana, mimi kwa upande wangu naweza nikasema nimesikitishwa sana kusikia taarifa ya kifo cha rais wetu wa awamu ya tano, Rais John Pombe Joseph Magufuli. Kwa mimi upande wangu nimesikitishwa sana, nimeumia sana kwa sababu ni mtu ambaye ametupambania Watanzania na alikuwa anazidi kutupambania Watanzania, pia alikuwa anazidi kupambania nchi yetu izidi kuwa na maendeleo. Kwa mimi siwezi nikaongea mengi, naweza nikasema labda nakufuru kwa sababu anayepanga kifo sio mimi, ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi namuombea tu na nitazidi kumuombea kila siku alale mahali pema peponi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Damiduro, ni mwanamuziki. Labda kwa pamoja naweza nikaungana na Watanzania wenzangu kuendelea kuomboleza kwa masikitiko makubwa kwa janga au tatizo ambalo limetokea. Ni pigo kubwa kwa taifa, kwa kila mmoja, na wote limetugusa. Mimi nadhani tu kikubwa ni kuendelea kumwombea dua, kuyaenzi mazuri aliyoyafanya, lakini pia kuishi kwenye misingi mizuri ambayo ametuwekea na kuendelea kuvitunza hata vile vizuri ambavyo ametuachia. Kwa sisi Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, ampe kauli thabiti. Njia yetu ni moja.
Asante kwa kutazama OSTV.